Anayenisaidia kuendesha jahazi hili katika lugha ya ishara ni Vivian Wangeshi. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook at KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kupitia tovuti ya www.kutv.co.ke, na pia tupe maoni yako kuhusiana na taarifa zetu kupitia mtandao wa Twitter at KUTV Kenya na at OJ Samsons. Na tunaanza na taarifa kuwa chama cha kutetea haki na maslahi ya walimu nchini KNUT kimebadili msimamo wao na kuamua kufanya mazungumzo mapya na tume inayoajiri walimu nchini TSC. Hii ni baada ya chama hiki kutokubali mazungumzo ya pamoja iliyofaa kufanyika siku mbili zilizopita, wakisema kuwa japokuwa TSC ni tume huru, limeungana na tume ya kukagua na kulipa mishahara nchini SRC kuwanyanyasa walimu.
Siku mbili baada ya chama cha kutetea haki na maslahi ya walimu nchini KNUT kutokubaliana na ombi la tume huru inayowaajiri walimu nchini TSC, sasa chama hiki kimeweza kubadili msimamo na kuamua kufanya mazungumzo mapya.
Bwana John Wesonga.
Akizungumza katika kaunti ya Kisumu mapema hii leo, katibu mkuu wa chama hiki Collins Oyuu alisema kwamba wako radhi kujadiliana kuhusu mkataba wa makubaliano maarufu CBA na vilevile kuhusu mazingira ya wafanyikazi kwa ujumla.
Our duty as a trade union is nothing short of going for the better terms and conditions of service for teachers in this country. We are not going to be a union of litigations. The corridors of courts must be closed to us.
Oyuu pia alisema kwamba anapania kujadiliana kuhusu masharti mapya chini ya uongozi wake ili kuzuia vita vya kimahakama na waajiri wake kama njia ya kurudisha jina jema ambalo chama hiki kilijulikana nalo.
The doors of the Teacher Service Commission must be open to us so that we dialogue and come up with industrial harmony all through to the revival and rejuvenation of this great union.
Bodi inayoweka hazina nchini ilikuwa imetoa bilioni 588 kwa Wizara ya Elimu katika mwaka wa kifedha wa 2021 na 2022, huku ikibainika kwamba hakuna pesa ambazo ziliweza kuonekana katika mpango wa kujadiliana kwa pamoja wa mwaka 2021 na mwaka 2026.
We shall never be divided.
KUPPET na KNUT walikuwa wametishia ikiwa mazungumzo mapya hayataandaliwa, hawana budi ila kuwaarifu walimu nchini.